Mambo vipi mwana SNS unatutazama popote pale duniani? Mimi naitwa Saidi Haja, nipo na Omari Ramsey hapa kwa ajili ya kutazama baadhi ya vitu ambavyo vimechukua nafasi hasa kwenye mchezo wa AFCON 2019 kati ya Tanzania pamoja na Senegal. Moja kati ya vitu vimekuwa kivutio sana ni mchezaji Krepin Diatta. Huyu ni mchezaji ambaye alijipatia bao la pili au kuipatia bao la pili timu ya Senegal katika mchezo wa ufunguzi kati ya Tanzania pamoja na Senegali.
Senegal. Yeah.
Of course ni ufunguzi wa Tanzania na Senegal, lakini mechi tayari zilikuwa zimeshaanza.
Pamoja na Senegal. Yeah, katika yeah, ile ilikuwa ni raundi ya kwanza kundi C.
Okay.
Yeah.
So huyu ni mchezaji ambaye ametrendi sana kwenye mitandao na ameshaelezewa vya kutosha sana. Kwa undani wake amecheza mechi ngapi na mambo mengine kadhaa ambayo anamhusu Krepin Diatta. Ramsey yuko hapa. Ramsey, hebu tuambie kuhusiana na huyu mchezaji. Licha ya kutrend huko na nini, inawezekana watu hawafahamu vizuri amefanya nini kwenye soka na mambo mengine kadhaa.
Krepin Diatta, kwa kufuatilia taarifa zake, ile mechi tuliocheza naye kati ya Senegali na Tanzania, ile ni mechi yake ya 4 katika timu yake ya taifa. Kwa hiyo utaona kabisa huyu ni bado mchezaji mdogo ambaye hajacheza michezo mingi.
Okay.
Kwanza kabisa na miaka 20. Kwa hiyo utaona jinsi umri wake pia ulivyokuwa mdogo na pia anavyokuwa anazidi kupata nafasi. Ya, kingine pia lile goli alilofunga katika timu yetu ya taifa, lile goli la pili ndio goli lake la kwanza katika michuano hii ya taifa.
Yes. Ah, katika michuano ya taifa.
Michuano ya taifa katika goli lake la kwanza.
So ni goli lake la kwanza
Pia tayari ameshacheza mechi ngapi? Mechi 4.
ambazo hizo mechi nne zote hakuwahi kushinda sasa kwa maana hiyo.
Hakuwahi kushinda kabisa yani.
Okay.
Sasa katika huyu Krepin Diatta ni mchezaji wa klabu ya ambayo inashiriki ligi kuu ya Ubelgiji ambayo inaitwa Club Brugge, ambayo kule yeye anacheza kama kiungo mshambuliaji kama ilivyo kwa Senegali. Sasa kule tayari ameshacheza mechi 55 katika ligi mbalimbali, ligi za Ulaya. Na kingine pia idadi kubwa ya mechi ambazo amefanikiwa kufunga magoli ni 11.
Okay.
Ana magoli jumla 11 katika michuano yote ambayo amecheza katika mabingwa ya Ulaya. Kwa hiyo
Okay, sasa hii ni kwa upande huko kwenye klabu sasa,
ya kwa upande wa klabu, kwa upande wa taifa ndo tumeona tayari ameshafunga goli moja.
ambalo ndo juzi hapa kati ya Tanzania pamoja na Senegal.
Ya juzi hapa. Ya.
Okay.
Sasa kingine pia ambacho watu walishangazwa ama kumbeza ni kitu ambacho tunatakiwa tujifunze kutoka kwake. Sio kitu kizuri ambacho mimi nilikiona lakini sikukipenda. Jinsi ile kumbeza na kumfananisha na vitu vya ajabu sasa na mitandaoni.
Yeah.
Unakumbuka zile picha ambazo zimeweza kutrend.
E bana, picha zimetembea vibaya mno. Yaani jamaa kama ndo anaona zile picha anaweza taka juta, yani kwa nini nimeenda Tanzania kucheza?
Sasa Krepin Diatta akiwa katika umri huu wa miaka 20 tayari ameshacheza mechi mbili za klabu bingwa ambazo ni mechi mbili za Europa League.
Yeah.
Ya, kwa hiyo utaona kabisa katika kikosi cha under 20 cha Senegal pia amechezea mechi 19 na kufunga magoli 7. Unaona?
Okay.
Katika hiyo under 17 sasa hiyo.
Yes.
Ya. Kwa hiyo utaona kabisa huyu dogo ni
Sasa hapo ni kabla hajajiunga na timu ya taifa ya Senegal.
na timu ya taifa ya Senegal. Ya.
Kwa hiyo rekodi hiyo tu inaonyesha kwamba bwana mdogo yeye ana uwezo mkubwa sana, na kadri siku zinavyozidi kwenda kiukweli tunaweza tukamwona akasukuma magoli mengi zaidi ya hivi ambavyo tumemwona sasa kwenye mechi yetu ya kwanza.
Ya, na hivi karibuni pia alihusishwa katika tetesi za usajili kwamba huenda Manchester United, club kubwa ya nchini Uingereza, anaweza akatua Manchester United, lakini hizo ni tetesi, bado haijakuwa wazi.
Okay.
Kwa hiyo tunaona jinsi gani pia sasa hivi anavyozidi kuindwa na klabu kubwa barani Uingereza.
Kwa hiyo hizi ni tetesi ambazo zimeanza kusikika baada ya juzi hapa au ilikuwa muda mrefu kidogo,
No, hii ni baada ya juzi. Baada ya juzi ndo zilikuwa wazi. Zilikuwepo toka mwanzo, lakini baada ya hii game ya Senegali na Tanzania kwanza kumjua sasa, kwanza kumjua na sisi pia tukaanza kumfuatilia zaidi huyu ni nani, kumjua kiundani kabisa hatua zake za katika mpira wa miguu.
na ndo watu wakaanza kufahamu zaidi. Yeah. Vipi katika rekodi, kwa sababu inaonekana ni kijana mdogo sana lakini anakuja kwa kasi, ukiachana na huu utani ambao watu wanamtania kwenye mtandao. Kisoka pia yuko vizuri, na hata timu ya Senegal nimeambiwa kwamba imemtaja kama man of the match siku hiyo.
Ya, kabisa.
Ni mchezaji ambaye alikuwa ndo kinara katika timu hiyo ya Senegal.
Ndio.
Tunamtazama wapi?
Ya, kingine pia cha kuongezea hapo katika rekodi, huyu pia aliweza kumtikisa Samatta, licha tu kumtikisa hapa juzi kwenye hii game ya Senegali na Tanzania, pia katika hiyo ligi yao aliweza kumtikisa Samatta. Waliweza ya, yupo kwa Ubelgiji na
So of course yuko Ubelgiji ambako Samatta pia anachezea kule kwenye timu ya Genk.
ya, wapo ligi moja na Samatta.
Kwa hiyo wanakutana uwanjani.
Wanakutana na wanajuana.
So hata hivi walivyoonana kule, manake inaonekana walikuwa wanafahamiana.
Ya, wanafahamiana of course kwa sababu si ligi moja bwana. Na kingine pia katika harakati za kutafuta ubingwa ambayo ilikuwa ni mechi kati ya Club Brugge na Genk. Huyu dogo aliweza kuisaidia timu yake kupata ushindi wa mabao 3-1, ambapo timu ya Samatta iliweza kufurukuta mbele ya hawa Club Brugge, ambayo hii Club Brugge iliondoka na ushindi wa goli 3-1.
Okay. Okay.
Kwa hiyo utaweza kuona kabisa ni jinsi gani kwamba huyu dogo ameweza kumtikisa Samatta kote kote, yani kwenye ngazi ya klabu, ngazi ya taifa.
Kuanzia kwenye klabu kule Ubelgiji mpaka hapa ilivyokuja Tanzania. Of course ilivyocheza na Tanzania.
Yeah.
Okay. Sawa. Kumbeza kiasi hiki kwenye mitandao, tulizungumzia hilo pia japo kidogo.
Ndio.
Ilishawahi kutokea labda kwenye rekodi za kimpira hapa nyumbani Tanzania au duniani, kwa namna ambavyo amekuwa akichorwa au akipakwa mafuta mengi kwenye uso na mashabiki wa mpira, kumbeza kwamba ni mtu fulani kama wa ajabu sana?
Lakini ukiangalia katika ile kumbeza, wengi sana wamembeza kwa jinsi lile goli lake lilivyochukuliwa. Maana alipiga mua mzee. Uliona ule mua ule? Ni mita kadhaa zile.
Shuti moja la ajabu sana.
Yeah, kwa hiyo yani wamembeza kwa muonekano wake pia na kile kitendo alichokifanya yeye. Kwa sababu angekuwa labda hajafunga lile goli wangembeza tu hivi, labda angefanya tukio la kawaida tungesema kweli wanambeza, lakini sio vizuri. Lakini kumbeza kwake pia kumempa faida. Kaweza kujulikana kwa hapa kwetu, tumeweza kumjua. Ya, na huenda timu zozote za hapa zikimhitaji inaweza zikafanya.
Yes, na mimi nilitaka nikwambie hili lakini sasa natazama kwamba kwa sababu tayari ameshatazamwa na vilabu vikubwa kama Manchester United, unafikiri ni kitu kikubwa sana.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo sio rahisi kumuona tena arudi nyumbani Tanzania hapa. Of course ni vilabu vyetu bado vipo vidogo na wachezaji wenyewe pia wa hapa wanatamani kupata soko kwenye mataifa mengine makubwa kama huko Ulaya na maeneo mengine.
Ndio. Yeah, kwa sababu ukiangalia kwanza ni yani ni moja kwa moja klabu kubwa kama Manchester United inataka yani inamhitaji. Kwa ni kitu kikubwa sana kwake, kwa sababu ukiangalia kwa mchezaji kama yeye, mara nyingi sana wachezaji wa Senegali wanatimkia Ufaransa huko, umeona, yani nchi kama hizo kwenda kupata.
Na rekodi za Ufaransa, of course rekodi za Senegal, hiyo timu ambayo tumecheza nayo, naambiwa mastaa wengi sana wanacheza vilabu mbalimbali duniani.
Ndio. Yeah.
Yaani vilabu vikubwa.
Vilabu vikubwa. Yani pale mchezaji anayecheza klabu ndogo ambaye ni goalkeeper ambaye anacheza timu ya Bordeaux nchini Ufaransa ambayo inashiriki ligi kuu nchini Ufaransa, ligi ya Ligue 1.
Okay.
Kwa hiyo utaona kabisa ni golikipa pekee ndo anacheza timu ndogo, lakini wale wote pale
Lakini mastaa wengine wote ni wachezaji wakubwa.
wote wachezaji wakubwa, na hata yule mchezaji mshambuliaji aliweza kufunga goli la kwanza, yule ni mchezaji ambaye anachezea timu ya Inter Milan.
I say.
Kwa hiyo utaona kabisa ni jinsi gani Senegal walivyojizatiti na uzoefu wao waliokuwa nao mpaka wameweza kuibuka na ushindi.
Nimesikia watu wakati natazama mpira pale wengine wanasema kwamba bana, huyu mchezaji unamuona huyu anamkaba Messi na nini na nini, so sisi tunawezaje?
Ndio.
Ingawaje imeelezwa kwamba hata hizo bao mbili ambazo tumepigwa kimsingi Tanzania bado imejitahidi sana. Nilikuwa nasikiliza ile ripoti kutokea bungeni Dodoma, na wabunge wamewapa moyo wachezaji wa timu ya Taifa Stars waendelee tu kupambana kwa sababu ile timu yenyewe Senegal ina rekodi kubwa zaidi kidunia. Yaani ni nafasi ya ngapi?
Ya ile inashika nafasi katika 30 bora nadhani ile imeingia, kwa sababu ukiangalia katika timu ambazo zipo katika kiwango kizuri Senegal huwezi kuiacha.
Yeah.
Yeah. Na pia kingine, speaking of Messi, umemtaja Messi hapa, ni kwamba kuna yule mchezaji ambaye ni beki wa kati anaitwa Koulibaly, kama ulimuona yule jamaa yule anachezea timu ya Napoli.
Okay, yeah. Okay.
Umeona ni timu kubwa kwa kule, ambapo pia naye alishahusishwa na kuhitajika na hiyo klabu ya Manchester United naye.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo tumuone ndugu yetu Krepin Diatta yes, Krepin Diatta kwenye level zingine pengine baadaye.
Krepin Diatta. Naam.
Kwa hiyo licha ya Watanzania kumchora na kumbeza sana, naambiwa na mwanamke mzungu bwana. Kuna picha zake zimetoka pia, amepiga picha na mzungu mmoja kali sana.
Yeah. Yeah, ana kimwana wa kizungu, ana kimwana wa kizungu kutoka nchini Senegal.
Yeah.
Yeah.
Okay, so tutamzungumza huyu jamaa kwa wakati mwingine, unaweza tukamwona kwenye level nyingine tofauti kabisa.
Kabisa.
Sawa Ramsey, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Shukran.
Yeah. Sawa, mtazamaji wa SNS, tulikuwa tukimtazama huyu mchezaji ambaye amevuma sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na wengi wamekuwa wakimbeza, mchezaji wa Senegal ambaye alipatia bao la pili timu ya taifa ya Senegal wakati Tanzania ikicheza na Senegal katika mashindano ya AFCON 2019 pale nchini Misri. Anaitwa Krepin Diatta, na kama ambavyo maelezo Ramsey umemsikia akiyazungumza. Kwa taarifa zingine mbalimbali usisahau kulike pamoja na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Tunatumia Simulizi na Sauti, Instagram ni Simulizi na Sauti, YouTube Simulizi na Sauti. Mimi naitwa Saidi Haja, mwenzangu ni Omar Ramsey.
Mimi naitwa Omari Ramsey.